Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii, nipende kukusalimia katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Majina yangu ninaitwa Linus Tinabo, mtumishi wa wakati. Ni mwendelezo wa elimu yetu ya kiroho, madarasa yetu tunaendelea kujifunza. Hivyo nikukaribishe sana mwana wa ufalme, ili tuweze kwenda pamoja katika darasa hili ambalo tumekuwa tukiendelea nalo la kuhusu majira na nyakati ambazo tumeweza kusema na wewe kwa habari za kuja kwake Bwana Yesu Kristo wakati wa mwisho, kwamba yapo mambo yatakayotangulia kufanyika kabla hajaja, ambayo nilisema ni injili ya ufalme ambayo itahubiriwa. Kwa hiyo sasa tunaendelea kuzungumza na wewe katika habari hiyo hiyo ili tuweze kupata ufahamu zaidi, maana Mungu ameazimu kuyasema mambo haya katika mitume na manabii mbalimbali, lakini katika mtazamo tofauti tofauti, lakini kila mmoja ameligusia. Kwa hiyo leo tutaenda kutazama kwa habari za Danieli ambavyo alisema na Bwana kwa habari za majira na nyakati, ili tuweze kuongeza ufahamu wa yale mambo au yale madarasa ambayo tumeweza kuzungumza na wewe katika utangulizi. Kwa hiyo nitaenda kusema na wewe kwa habari za Danieli, jinsi alivyofunuliwa na Mungu katika habari za majira na nyakati. Danieli baada ya kuwa ameomba sana Mungu, Mungu akamtumia malaika ili anasema kwamba nimekuja nikupe akili ili uyafahamu mambo haya. Kama sisi tunavyolia sana kwa habari za kanisa katika majira haya ambayo yameonekana ni changamoto kabisa juu ya kanisa, alieleweki linaenda wapi, linatoka wapi, alieleweki kanisa lilivyo. Kwa hiyo sasa tunapolia sana nasi Mungu anajaribu kutupa, Mungu anaamua kutupa neema ya kutufunulia mambo haya ili tuweze kuwafahamisha na wengine ambao wanahitaji kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo nitaweza kusema nawe katika habari za Danieli ambavyo alifunuliwa na Bwana katika majira na nyakati hata mwisho wa mambo haya ambayo tunayasema. Basi nitaenda kusema nawe katika kitabu cha Danieli sura ile ya 9 na nitaanzia mstari ule wa 23 tuweze kuangalia. Nikianzia mstari wa 20, Biblia inasema hivi: basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli na kuomba dua juu yangu mbele za Bwana na Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu, naam nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemwona katika njozi hapo kwanza akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni, akaniagiza, akaongea nami akasema, E Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Hapa Danieli yapo mambo mengi aliomba kulingana na majira na nyakati wakati wako utumwani, lakini hasa analimulilia Mungu kama sisi tunavyolia katika nyakati hizi za shida juu ya kanisa kuwa gizani. Sasa Danieli malaika anakuja Gabrieli ili ampe akili ili awe na ufahamu. Sasa tunaenda mstari wa 23 ambapo anasema hivi: mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja nikupashe habari, maana wewe unapendwa sana. Basi itafakari habari hii na kuyafahamu maono haya. Muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishirizia dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono na unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Anaambiwa yapo majuma 70 ambayo yameamuliwa juu ya hayo ambayo ameyasema. Tukienda mstari ule ule wa 25, Biblia inasema basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu kutakuwa na majuma 7.
Na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia zake kuu na andaki, naam, katika nyakati za taabu. Biblia inasema kuanzia mstari wa 25, basi ujue ya kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu kutakuwa na majuma 7. Kwa hiyo katika maono ya Danieli kuanzia anapoongea na Bwana katika habari hii, anamwambia kutakuwa na majuma 7 mbele mpaka anakuja Masihi aliye mkuu ambaye ndiye Yesu Kristo. Kwa hiyo Biblia inasema hivi, na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia zake kuu na andaki, naam, katika nyakati za taabu. Lakini haya majuma 70 ambayo yanaongelewa hapo tayari Masihi ameshakuja. Ndiyo maana amesema majuma 7 na yako majuma 70 ambapo mji utajengwa na andaki zake, naam, katika nyakati za taabu. Na baada ya majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa ana kitu na mkuu, na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji na patakatifu patakatifu, na mwisho wake kutakuwa pamoja na gharika. Na Danieli anasema wakati Masihi amekuja kwa majuma 70 yale, njia za mji mtakatifu zimejengwa na andaki zake, Biblia inavyosema kwa taabu. Biblia inasema kwa taabu, lakini anasema na baada ya yale majuma 62 yatakapomalizika sasa, Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu, na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji na patakatifu, na mwisho wake kutakuwa na gharika. Kwa hiyo Biblia inasema hivi kwamba Masihi watakapokuwa umejengwa ule mji kwa taabu, lakini baada ya majuma 62 Biblia inasema Masihi atakatiliwa mbali, ambaye ni Yesu Kristo, kwamba atakatiliwa mbali na watu wa mkuu yule ajaye. Masihi atakuwa ana kitu na watu wa mkuu yule ajaye. Sasa kwa majira ambayo Masihi anakatiliwa mbali, ndiyo majira haya ambayo tunasema kwamba kanisa liko gizani, maana habari za Yesu Kristo, habari za Yesu Kristo, japo watu wanahubiriwa habari za Injili, watu wanaonekana kuwa makanisani wengi, watu wanaonekana wameokoka, watu wanaonekana kuwa wacha Mungu wameongezeka, lakini si katika Yesu. Ndio maana tunasema kanisa liko gizani, yaani waumini wanaohubiri wote wako katika habari za mkuu yule atakayekuja, ambaye Yesu alimsema kwamba hana kitu kwangu, lakini ameudanganya wengi. Kwa hiyo tuko katika habari za ukengeufu ambao nimetangulia kufundisha katika habari za kanisa kutiwa giza, kwamba Wathesalonike inatuambia kwamba upo wakati ambao yule hasa anatenda kazi hata sasa, lakini upo wakati atafunuliwa. Kwa hiyo hasa ameingia katika masinagogi na makanisa na kuabudiwa kama vile ni Mungu. Kwa hiyo ndio nyakati hizi ambazo Danieli anaonyeshwa kwamba Masihi atakatiliwa mbali na watu wa mkuu yule ajaye. Kwa hiyo Masihi ambaye ni Yesu Kristo, majira haya anaonyeshwa kwamba baada ya majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia kwamba katika kitabu cha Ufunuo, katika mtiririko wa yale makanisa 7 ambayo ndiyo ni nyakati 7 za kanisa, ni nyakati 7 kuanzia ule wakati wa pili walipouawa mitume. Ndiyo maana nasema ulijengwa wakati wa taabu na shida. Walipouawa mitume, Biblia inasema neno la Mungu la kweli liliingizwa mafundisho ya Wanikolai, kusema kanisa lile la tatu, kwamba waliingiza mafundisho ya Wanikolai na ya Balaamu aliyetia ukwazo kwa Waisraeli. Kwa hiyo mafundisho yalibadilishwa yakaingizwa mafundisho ambayo ni mapokeo ya watu ambao waliingiza kwa siri, watu wakaondokana na ile kweli ya Mungu. Kwa hiyo sasa ndiyo maana anasema kwamba baada ya majuma yale 62 Masihi atakatiliwa mbali na watu wa mkuu yule ajaye. Kwa hiyo Yesu, habari za Yesu za kweli za kuhubiriwa zilionekana zimefichwa na zimeinuliwa habari zingine ambao ni upanga mkubwa. Tukiangalia katika Ufunuo ile mihuri saba ulipofunuliwa muhuri wa tatu, anasema kwamba ulionekana kuna upanga mkubwa. Yaani upanga mkubwa sio neno la Mungu, yaani ni maneno ya kutungwa na watu. Kwa hiyo sasa tunapoendelea kusoma hapa katika mstari ule wa 26, mstari wa 26 anasema, na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa ana kitu, na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji na patakatifu, na mwisho wake kutakuwa pamoja na gharika. Na hata mwisho ule vita vitakuwepo, ukiwa umekwisha kukusudiwa. Yaani hapa anamwambia kwamba ukiwa umekwisha kukusudiwa. Kwa hiyo ukiwa anaosema ndio huu, ukiwa ndio huu ambao tunasema kwamba kanisa halina nguvu, kanisa alitembea katika njia za kweli za Mungu. Kwa hiyo ndio ukiwa anaosema kwamba umekwisha kukusudiwa. Isaya anasema ni giza litaifunika dunia. Danieli anaonyesha kwamba ukiwa umekwisha kukusudiwa. Paulo anasema kwa Wathesalonike anasema ni ukengeufu. Kwa hiyo tukisoma katika habari za mtiririko wa makanisa, ni kanisa la tano ambalo Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo kwamba ni kanisa la Sardi, ambalo anasema nawe unaitwa kwa jina lakini hauna matendo yaliyo mema. Yaani unaitwa jina la kuwa hai na wewe umekufa. Yaani ni kanisa linaitwa kanisa lakini limekufa. Kanisa ambalo linawewesuka, halina misingi mizuri ya Kristo. Kwa hiyo Biblia inaendelea kusema ukiwa umekwisha kukusudiwa. Kwa hiyo ukiwa umekusudiwa kuwepo, ambao ndio huu ambao nimekuwa nikifundisha kwa habari ya majira na nyakati, kwamba wakati huu ni wakati wa giza, kanisa limefunikwa, kanisa yani ni kama alipo, lakini Mungu aweza akajiacha. Wapo wachache ambao Mungu anawaonyesha nuru yake na wanaona mambo kama haya, lakini asilimia iliyo kubwa dunia imedanganyika. Ndiyo maana nilisema kwamba Yesu akija kwa wakati huu dunia itapigwa kwa laana, kwa maana ni wachache sana ambao watamuona Mungu, lakini asilimia kubwa wataanguka. Biblia inaenda kusema mstari wa 27, naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja. Sasa hapa wakati nafundisha katika kipindi kilichoisha, nilisema kwamba injili ya ufalme itakapohubiriwa itawafanya watu wote kuijua kweli ya Mungu. Kwa hiyo baada ya kuwa ule ukiwa umeisha, ina maana habari njema imehubiriwa, ndiyo itasimamisha ile chukizo la uharibifu. Kwa maana ile injili ndiyo chukizo la uharibifu itakaposimama katika patakatifu pa patakatifu, basi Biblia inasema atafanya agano thabiti na watu wengi. Na maana ni wakati wa mwisho ambapo ile injili itawafanya Mungu kufanya agano na watu wengi, kama Biblia inasema mstari wa 27 anasema kwamba naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu. Anasema kwa muda wa juma moja na nusu juma ataikomesha sadaka na dhabihu. Wakati nafundisha vitu ambavyo vimeliweka kanisa gizani, nilifundisha kwamba sehemu ya mafungu ya 10 ni sehemu kubwa ya kulifanya kanisa kuwa gizani, maana umegangania agano ambalo tayari halina usahihi wowote kufanya hivyo. Lakini ile injili ya ufalme itakayohubiriwa na wale mizaituni wawili, wale wajumbe wawili Bwana atakaowapeleka kama Eliya, habari yao ya kuhubiri habari ya ufalme itakomesha sadaka hizi na dhabihu, kwa maana hakuna habari itakayohubiriwa na kwa wakati ule injili ya ufalme ikaruhusu watu waendelee kutoa mafungu ya 10, watu waendelee kutoa Matoleo ambayo ni ya aibu makanisani, ambayo yanawarejeza katika agano lile la kale. Kwa hiyo anasema hivi kwamba baada ya juma moja na nusu ataikomesha sadaka na ya kuteketeza na dhabihu. Kwa hiyo ndiyo misingi hiyo ya kwamba injili ile itawatoa watu katika maagano ambayo yanawafanya wasiendelee kumuona Mungu. Kwa hiyo itakomesha sadaka na dhabihu. Biblia inaendelea kusema, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu. Chukizo la uharibifu nimekuambia ni injili. Injili ile itakayohubiriwa wakati wa mwisho, injili ya ufalme, ndiyo chukizo la uharibifu, maana itaondoa ule uharibifu, na mahali pale itasimama injili ya kweli, utasimama habari njema ya ufalme kama Yesu alivyosema. Na maana katika habari za Yesu alivyokuwa anasema na watu wake, aliwaambia kwamba dalili za ule mwisho kuja kwangu, kwa maana habari njema ya ufalme itahubiriwa kila mahali. Katika Biblia Mathayo sura 24 na mstari ule wa 14 anasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa kila mahali ili kuwa ushuhuda. Na ukienda mstari wa 15 hiyo hiyo Mathayo 24:15 anasema na chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli, mkiona limesimama patakatifu pa patakatifu, basi hapo ndio mwisho utakapokuja. Kwa hiyo chukizo la uharibifu ndiyo hiyo injili ya ufalme itakapokuwa imeondoa ule uharibifu na imesimamisha kweli ya Mungu kama Danieli anavyoisema hapa na Yesu aliisema akasema hapo ndipo mwisho utakapokuja. Kwa hiyo sasa hapa Danieli anaendelea kusema katika kitabu kile cha Danieli sura ile ya 9 kuanzia tumesoma mstari wa 27, anasema naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja na kwa nusu juma ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo lile la uharibifu, na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu ya mwenye dhambi. Kwa hiyo hapa yani anakupeleka mpaka mwisho wa hukumu ile ya milele, ambayo kwamba anasema kwamba na mwisho ghadhabu itakuwa imemwagwa kwa mtu mwenye kuharibu. Kwa hiyo hata Yesu mpaka Yesu atakapokuja, hii ni ghadhabu ambayo itamwagwa kwa wale watu ambao hawakumpenda kumpokea na kumcha yeye. Hapo ndipo atakapolinyakua kanisa na wale watu waliobaki watakuweza kukutana na vita ya Bwana. Kwa hiyo sasa, mwana wa ufalme, nimeweza kusema na wewe katika habari hizi ambazo Danieli naye aliomba Mungu na akafunuliwa kwa majira na nyakati hizi, kwa maana alimuomba Mungu amfunulie kwa habari kuhusu wana wa ufalme na taifa lake, na akaanza kumuelezea kwa malaika Gabrieli anamfunulia mambo haya. Hata tukienda kwenye Danieli sura ile ya 12 tukianzia kusoma mstari ule wa 4, 12, Danieli 12, Danieli 12 na tukianzia ule mstari wa 4 anasema hivi: lakini wewe e Danieli, yafahamu maneno haya, ukatie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi watakwenda mbio huku na huku, maarifa ya wengi yataongezeka. Danieli anaomba, lakini anaambiwa katika roho na Bwana kwamba Danieli, maneno haya uyafunge, kwa maana funuo hizi, habari hizi ambazo tunazinena ni kwamba zimetiwa mihuri, zimefungwa, lakini mwenye kuzifungua ni yule aliyepata neema, kama nilivyotangulia kufahamisha katika kipindi kilichoisha kwamba ipo neema ya kuwafunulia watu ambao wamejaliwa au wamejinyenyekeza mbele za Mungu, kwa neema zake ameamua kuwafunulia kwa upendo. Kwa hiyo sasa hapa Danieli anaambiwa kitabu hiki kifunge ukitie muhuri, maana nyakati za mwisho wengi watakimbia huku na huku na maarifa ya wengi yataongezeka. Lakini Biblia inaendelea kusema katika hii Danieli kwamba lakini watu wabaya hawatayafahamu kamwe. Yaani watajitakasa vipi, lakini watu wabaya watakimbia huku na huku, watafanya utafiti, lakini hawataizifahamu habari hizi. Kwa hiyo zina watu ambao Mungu amependa kuwafahamisha mambo haya. Biblia inasema hivi: ndipo mimi Danieli nikatazama, na kumbe wamesimama wengine wawili Mmoja ukingoni mwa mto upande huu na mmoja ukingoni mwa mto upande wa pili. Na mmoja akamuuliza yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, je, itakuwa muda wa miaka mingapi hata mwisho wa mambo haya na ya ajabu? Nami akamsikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, hapo alipoinua mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele, ya kwamba itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati tena watakapokuwa wamekwisha kuvunja nguvu za hao watu watakatifu, ndipo mambo hayo yote yatakapokuwa yametimizwa. Nami nikasikia, lakini sikuelewa. Ndipo nikasema, E Bwana wangu, mwisho wa mambo haya utakuwaje? Akasema, enenda zako Danieli, maana maneno haya yamefungwa hata kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Wengi watakapojitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya, wala hawataelewa mtu mbaya awaye yoyote. Bali wao walio na hekima ndiyo wataokolewa. Na tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa ya daima itakapoondolewa na hilo chukizo la uharibifu litakaposimamishwa, itapata siku 1260. Wakati wa ufunuo nikizungumza na wewe injili ya wana wa ufalme watakayoihubiri wakati wa mwisho, nilikuambia kwamba imeamuliwa kwa miezi 42 au siku 1260. Ndiyo Danieli anayoisema. Danieli anasema 290, Ufunuo Yohana anasema 260, lakini ni kwa nyakati ambazo huenda Danieli wakati anafunuliwa na Bwana na wakati wa Yohana distance iliweza kufanya tofauti ya 90 na 60, lakini habari hii ya 1290 na 260 ya Ufunuo Yohana na ya Ufunuo wa Danieli yote ni ile ile. Maana anasema yule kwamba wameamuliwa kuhubiri injili miezi 42 ambayo ni siku 1260. Huyu anasema hivi kwamba na tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa ya daima itakomeshwa na hilo chukizo la uharibifu litasimamishwa, itapata siku 1290. Ndiyo Yohana aliyoisema katika Ufunuo kwa habari za kuhubiri kwake ufalme roho wa Eliya wakati wa mwisho. Lakini anasema hivi, Eli angojaye na kuzifikiria siku hizo 1335. Sasa hizi siku ambazo anasema Eli angojaye na kuzifikiria siku hizo 1335, hizo ndizo siku ambazo nilisema baada ya kuwa ile mizaituni imeondolewa kwa uweza wa Bwana, zitakuwepo siku ambazo zitakuwa zinaendelea. Wale waliofunuliwa kweli watakuwa wanaendelea na maisha yao wakimungoja Kristu aje. Yaani anaweza akaja muda wowote ule. Lakini sasa Danieli yeye anapewa ufunuo kwamba Eli angojaye na kuzifikiria siku hizo 1235. Hizo ndani ya hizo siku ambazo anazisema kwamba Eli angojaye, sasa ndipo wakati Bwana atakaposhuka. Hizi ndio siku ambazo inatarajiwa kwamba Bwana atashuka katika siku hizo ili kusudi kuchukua kanisa lake. Lakini anasema hivi mstari wa 13, lakini enenda zako hata utakapokuwa mwisho ule, maana wewe utastarehe nawe utasimama katika kura yako mwisho wa siku hizo. Hata Danieli anaambiwa yafunge, maana si ya wakati wako. Wewe utastarehe wakati wa zamu yako.
Lakini haya yana watu ambao wana mlengo, ambao ndio sisi majira yetu ya kuyafunua haya. Danieli yeye aliambiwa yafunga atie muhuri, lakini sisi tunapata neema ya kuyafungua na kuyafunua yawe wazi kwako wewe ambaye ungependa kufuatilia na kujifunza kwa habari hizi za nyakati na majira. Kwa hiyo sasa hapa tumeona kwamba zitakuwepo siku za kukomesha sadaka ya kuteketezwa ambazo nimekuambia kwamba ni injili ya ufalme ambayo itaondoa zile zana zote za Agano la Kale ambazo zilikuwa zinaendelea mpaka sasa katika kanisa, watu wakitoa mafungu ya kumi, wakitoa sadaka za maagano ambazo zinalifanya kanisa kuwa gizani, lakini injili ile itaziondoa na chukizo la uharibifu litasimama katika hekalu la Bwana. Itasimama injili ya kweli, ndiyo chukizo la uharibifu. Baada ya kuondoa uharibifu, inasimama yenyewe iliyo kweli, na wakati mpaka zile siku zitakapoisha za unabii wale watu, ambapo Biblia tulivyosoma kwa Danieli anasema na watakapozivunja nguvu za wale watakatifu. Kuna neno alisema kwamba zitavunjwa nguvu za wale watakatifu, na hapo mwisho ndipo utakapokuja. Kwa hiyo nguvu za watakatifu zitakazovunjwa nilisema kwamba ni wale manabii mizaituni miwili. Utakapofika wakati, Biblia inasema kwamba mnyama atakuja na kufanya vita nao na atakuwa amewaua. Sasa kuwaua ni kusudi la Mungu ili muda wao umeisha, watwaliwe mbinguni, lakini tumungoje Kristo. Kwa hiyo na hapa anasema kwamba watakapokuwa wameivunja nguvu ile ya watakatifu, na hapo ndipo mwisho utakapokuja. Kwa hiyo nguvu ya watakatifu itakayovunjwa ni ya hao mizaituni miwili au wale wajumbe wawili ambao watakuwa katika roho wa Eliya kuihubiri habari njema ya ufalme wa wakati wa mwisho. Kwa hiyo mwana wa ufalme, nitaendelea kusema na wewe hata kwa kipindi kijacho. Nitakuwa nafanya summary, nitakuwa namalizia habari hizi za majira na nyakati. Kwa hiyo endelea kufuatilia mwana wa ufalme. Leo nimekufahamisha kwa jinsi Danieli naye alivyofunuliwa katika habari hizi za mwisho, lakini naye akazisema katika jinsi alivyoonyeshwa, na mwingine alizisema katika habari ya tofauti na huenda na Danieli alivyozisema, lakini ukizioanisha kwa neema yake Mungu, lazima uwe na neema ya ufunuo, uwe na neema ya Mungu aliyokuvuvia kukuelewesha habari hizi ili upate kufahamu. Ndiyo maana Biblia yenyewe inasema katika kitabu cha Danieli kwamba mambo haya yamefungwa, yametiwa muhuri. Si kila mmoja yafahamuye, sio kila mmoja anayeweza kuyajua, bali ni wale ambao amesema hivi. Maana amesema wabaya hawataelewa, bali wale walio na hekima ndio watafunuliwa, ndio wataokolewa katika habari hizi. Kwa hiyo mwana wa ufalme, usisahau kusubscribe ili hata tunapoenda kuzungumza na wewe katika hii ule wakati wa mwisho au ile clip ya mwisho ya kumalizia vipindi vyetu vya habari za nyakati na majira, uweze kupata vipindi vyetu vinavyoingia katika mtandao. Mungu akubariki sana mwana wa ufalme. Nadhani unaendelea kufuatilia au unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo habari hizi zinaoanishwa katika manabii. Malaki alisema, Yesu mwenyewe akasema, Danieli amesema, na Ufunuo imesema, Paulo amesema, lakini ni habari ambazo zinafunua wakati mmoja, lakini kwa mtazamo tofauti tofauti kulingana na jinsi mtu alivyojuliwa. Kwa hiyo Mungu akubariki mwana wa ufalme, katika jina la Yesu barikiwa. Amen.